That's why you find he falls into sexual sin.
Ndio maana utapata akianguka katika dhambi ya ngono,
He hides it from the church.
anajificha kutoka kwa kanisa,
And he says, as long as it has not been discovered,
haijagunduliwa, basi wako sawa.
then they are okay. That means that believer did not understand Matthew 28, verse 20.
Inamaanisha kwamba muumini huyo hakuelewa Mathayo 28 mstari wa 20.
Somebody else who is looking at me now,
Lakini mtu mwingine ambaye ananitazama sasa hivi atapata kwamba
you will find they begin a conversation with a lady or a man, if they are a man, they begin a conversation with a lady and they are seeing this conversation is going towards sexual sin.
wanaanza maongezi na mwanaume ikiwa ni mwanadada, na anajua ya kwamba maongezi haya yanaelekeza katika dhambi ya uasherati.
They cannot stop it at the first instance.
Hawaikomeshi mahali pale,
They go with it until they fall.
wanaendelea nayo hadi waanguke.
Or they go with it until the day one of the pastors discovers it.
Wanaendelea nayo hadi siku ambayo mmoja wa wachungaji atakapotambua.
That kind of Christian is the one I want to change today.
Aina hiyo ya Mkristo ndio nataka nimbadilishe leo hii, na nitambadilisha, na ni lazima nimbadilishe kupitia kwa neno hapa, kwa sababu neno hili ni la nguvu mno.
And I will. And I must. Through the word here. Because this word is powerful. It will cut into your heart.
Ukikata itakata ndani ya moyo wako, itakata ndani ya moyo wako hadi utakapokoma dhambi,
Itakata moyoni mwako. It will cut deep into your heart until you stop sin. Until you begin to prepare for the return of the Messiah.
hadi uanze kujiandaa kwa ajili ya kuja kwa Masihi.
This is the difficult part for the people on the earth right now.
Hii ndiyo sehemu iliyo ngumu sana kwa watu walioko duniani sasa hivi, kufika mahali
To reach a place where they are able to envision what is kept in heaven for them.
ambapo wanaweza kuwazia na kutafakari yaliyowekwa mbinguni kwa ajili yao,
So that they can focus there while they are still here on earth.
ili waweze kulenga kule wakiwa wangali hapa duniani.
That is the difficult part.
Hiyo ndiyo sehemu iliyo ngumu mno.
If you find they don't have land,
Ikiwa utapata hawana shamba,
they walk miserable.
wanatembea wakiwa wamefedheheka.
They say, can you imagine I don't even have a title deed in my name?
Wanasema hata sina cheti cha stakabadhi ya shamba kwa jina langu, hata sina mahali pa kuita nyumbani katika taifa hili.
Can you imagine I don't have a place to call home in this country? They walk miserable because they have not understood about the things, the inheritance which are in heaven.
Wanatembea wakiwa wamefedheheka kwa sababu bado hawajaelewa kuhusu urithi wao ulioko mbinguni.
If they are aware, oh, to be different.
Ikiwa wangelijua, ingekuwa tofauti, ingelikuwa tofauti.
It will be very different. Then you understand that they have a problem with waiting for the Messiah.
Kisha unapata kuelewa kwamba wanayo shida ya kumngojea Masihi.
Apart from the warning which is given in the scriptures, that day will be instantaneous.
Kando na ile onyo ambayo imepeanwa katika maandiko, siku hiyo itakuwa ni siku ya mara moja,
And those who have the Holy Spirit in them,
na wale walio na Roho Mtakatifu ndani mwao
they will be found ready on that day.
watafanyika kuwa tayari, watapatikana wakiwa tayari siku hiyo.
I am inviting you into this waiting for the Messiah.
Basi nawakaribisheni katika huku kumngojea Masihi.
The coming of the Messiah.
Kuja kwake Masihi.
The coming of the Messiah.
Kuja kwake Masihi.
Our first scripture is Acts chapter number 1.
Kitabu yetu ya kwanza ni Matendo ya Mitume mlango wa kwanza.
Then we shall go to 1 Peter chapter 1.
Alafu tutaenda kwa waraka wa kwanza wa Petero mlango wa kwanza.
The coming of the Messiah.
Kuja kwa Masihi.
You there? In Acts chapter 1 verse 1, I read through in English.
Nasoma.
In my former book, Theophilus, I wrote about all that Jesus began to do and to teach until the day he was taken up to heaven, after giving instructions through the Holy Spirit to the apostles he had chosen. After his suffering, you underline that for me. After his suffering, he showed himself to these men and gave many convincing proofs that he was alive. He appeared to them over a period of 40 days and spoke about the kingdom of God. On one occasion, while he was eating with them, he gave this command: "Do not leave Jerusalem, but wait for the gift my Father promised." That is the person of the Holy Ghost, which you have heard me speak about. For John baptized with water, but in a few days you will be baptized with the Holy Spirit. So when they met together, they asked him, "Lord, are you at this time going to restore the kingdom to Israel?" He said to them, "It is not for you to know the times or dates the Father has set for his own authority. But you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth." After he said this, he was taken up before their very eyes, and a cloud hid him from their sight. And a cloud hid him from their sight. They were looking intently up into the sky as he was going, when suddenly two men dressed in white stood beside them. "Men of Galilee," they said, "why do you stand here looking into the sky? This same Jesus who has been taken from you into heaven will come back in the same way you have seen him go into heaven." And you could clap unto Jesus as we wait his coming.
Na unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi.
Now, that description, at the center of that description,
Hapo katikati mwa hayo maelezo
is the person of the Holy Spirit.
kunaye mtu wa Roho Mtakatifu.
His coming marked the beginning of the church age.
Kuja kwake kunaweka chanzo cha kanisa,
Because from that point onwards,
kwa sababu kuanzia mahali hapo kuendelea mbele,
men and women of faith
wanawake na wanaume wa imani
began to wait for Jesus.
walianza kumngojea Yesu kwa bidii kabisa, wakimngojea Yesu Masihi.
Earnestly waiting for Jesus, the Messiah. And his coming
Na kuja kwake
is what I am looking at in details today.
naitazama kwa vilindi sana leo hii.
This period of waiting for the coming of Jesus
Kipindi hiki cha kumngojea kuja kwa Masihi
is really the dispensation of the Holy Spirit.
ni majira ya Roho Mtakatifu,
It's the era of power.
ni majira ya nguvu.
This dispensation here
Majira kama haya
is the dispensation of the Holy Ghost.
ni majira ya Roho Mtakatifu,
It's the era of power, the reign of power.
ni wakati wa nguvu, nguvu zinatawala.
In that period, the power of Yahweh is made manifest.
Kwa wakati huo nguvu za Yahweh zinadhihirishwa.
And Jesus himself promised that the Holy Spirit will dwell the believers during this period of the church age.
Naye Yesu mwenyewe akaahidi kwamba Roho Mtakatifu atadumu ndani wa waumini kwa wakati huu wa majira ya kanisa.
We do know very well that in the Old Testament, the person of the Holy Spirit appeared once in a while in specific people.
Tunajua vyema kabisa katika Agano la Kale mtu wa Roho Mtakatifu alikuja mara moja kwa watu haswa, watu haswa.
Watu haswa. He entered into them
Aliingia ndani mwao
only for that period and left them.
kwa kipindi hicho peke yake na akaondoka.
But during the church age,
Lakini kwa wakati wa majira ya kanisa, kanisa la Agano Jipya, mtu wa Roho Mtakatifu anadumu ndani mwao wale ambao wamempokea,
the church of the New Testament, the person of the Holy Spirit, he dwells in them, those who have him, and the Holy Spirit helps them in waiting for Jesus.
naye Roho Mtakatifu huwasaidia kumngojea Yesu.
The Holy Spirit helps them to prepare for Jesus.
Roho Mtakatifu huwasaidia kujiandaa kwa ajili ya kungojea Yesu.
The Holy Spirit helps them to be awake
Roho Mtakatifu huwasaidia kukaa macho na wasiweze kusinzia.
and never to slumber. Why?
Kwa nini?
Because the church age will be brought to an instant end.
Kwa sababu majira ya kanisa litafikisha mwisho mara moja.
The End of the church age shall be instantaneous.
Mwisho wa majira ya kanisa itafikishwa mwisho mara moja.
The end of the church age will be instantaneous.
Mwisho wa majira ya kanisa itafanyika mara moja.
Apart from the warning,
Itafanyika ghafla.
apart from the warning, which is given in the scriptures, that day will be instantaneous.
Kando na ile onyo ambayo imepeanwa katika maandiko, siku hiyo itakuwa ni siku ya mara moja.
And those who have the Holy Spirit in them,
Na wale walio na Roho Mtakatifu ndani mwao
they will be found ready on that day.
watafanyika kuwa tayari, watapatikana wakiwa tayari siku hiyo.
I am inviting you into this waiting for the Messiah, the preparations therein,
Basi nawakaribisheni katika huku kumngojea Masihi, maandalizi yaliyomo ndani mwake.
and in so doing, I want you to go with me
Na katika kufanya hivyo, nataka uende pamoja na mimi katika kitabu cha Petro kwanza sura ya kwanza,
to 1 Peter chapter 1, so that I can pull out certain things
ili niweze kutoa vitu fulani
which, if you will follow me very well,
ambapo ikiwa utanifuata vyema kabisa
you find their origins in the Old Testament.
utapata misingi yake katika kitabu cha katika Agano la Kale.
We are looking at the coming of the Messiah.
Kuhusiana na kuja kwa Masihi, tunatazama kuhusu kuja kwa Masihi, na haswa kabisa
We are looking at the coming of the Messiah. And specifically, we want to point at the certainty, the assurance, the certainty of that coming.
tunataka tuashirie ule uhakika wa kuja kwake.
The certainty of that coming.
Uhakika wa kuja kwake.
The assurance of that coming.
Uhakika ama hakikisho la kuja kwake.
We want to look at that this day here.
Tunataka tutazame hiyo katika siku hii hapa.
That's why I'm going to 1 Peter
Na ndio maana ninasonga katika kitabu cha Petro wa kwanza
chapter 1 and verse, I begin from verse 1, but I'm reading to verse 10.
sura ya kwanza ya kitabu cha Petro wa kwanza mstari wa kwanza nikisonga hadi mstari wa 10.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because when we are looking at the certainty of the coming of the Messiah,
Kwa sababu tunapotazama kuhusu uhakika wa kuja kwa Masihi, lazima pia
I must also point out to you
nikukonyezee pia wewe
that you also need to be in a place where you are certain about your entry.
kwamba lazima uwe katika nafasi ambapo uko na uhakika kuhusiana na kuingia kwako.
1 Peter chapter number 1.
Petro wa kwanza sura ya kwanza.
Hallelujah. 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 1 Peter chapter 1.
Petro wa kwanza sura ya kwanza.
Hallelujah. From verse 1, he says some very serious things.
Mstari wa kwanza anasema mambo nyeti kabisa.
He said, Peter, let me just read through to verse 10. Peter, an apostle of Jesus Christ, to God's elect, strangers in the world. He says those who are waiting for the coming of the Messiah,
Anasema kwamba wale ambao wanangojea kuja kwa Masihi,
those who are certain about his coming,
wale ambao wana uhakika kuhusu kuja kwake,
must also operate like total strangers.
pia nao lazima wajiendeleze kama wageni kikamilifu.
Total strangers here,
Wageni kikamilifu,
with a full identity of heaven.
wakiwa kabisa wanatambulika mbinguni.
Because when you have a full identity of heaven,
Kwa sababu ikiwa unatambulika mbinguni,
on earth you will be found to be a total stranger.
hapa duniani utakuwa mtu mgeni kabisa.
The things that please you
Mambo yanayokufurahisha wewe
will be boring to the people of the world.
yatakuwa yanachukiza sana watu wa ulimwengu.
He said, to God's elect, strangers in the world, scattered throughout Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia, and Bithynia, who have been chosen according to the foreknowledge of God the Father through the sanctifying work of the Spirit, for obedience to Jesus Christ and sprinkling by his blood.
Anasema
Clap to Jesus Christ the Messiah.
mpigie Yesu Kristo Masihi makofi.
If you want to be certain about the coming of the Messiah,
Ikiwa unataka kuwa na uhakika kuhusu kuja kwa Masihi,
Then you want to be certain about your entry when he comes.
Wewe unataka kuwa na uhakika kuhusiana na kuingia kwako atakapokuja.
He puts a point here, he says,
Anaweka kipengee hapa akisema
there is a sprinkling work of the Spirit.
kunayo kazi inayonyunyizwa ya Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
What does he sprinkle? He sprinkles the blood of Jesus.
Huyu Roho Mtakatifu ananyunyiza nini? Ananyunyiza damu ya Yesu.
I lift your hand to the Holy Spirit. Tell him, thank you, Holy Spirit.
Inua mkono wako kwa Roho Mtakatifu, mwambie asante Roho Mtakatifu.
The sprinkling work of the Holy Spirit must be done in you.
Hizi kazi zinazonyunyizwa na Roho Mtakatifu lazima zitendeke ndani mwako.
He is the one who sprinkles the blood of Jesus
Ni yeye ndiye anayenyunyiza damu ya Yesu kwa muumini.
on the believer. The one who was chosen by Jehovah.
Yeye ambaye amemchagua, ambaye amechaguliwa na Yehova.
And that choice, wow.
Na chagua hilo,
If he says chosen by the foreknowledge of God,
akiwasema ya kwamba umeteuliwa kwa maarifa yaliyotambulika sana na Mungu.
that means when Jesus died on the cross,
Hiyo inamaanisha kwamba wakati Yesu Kristo alikufa msalabani, kila mmoja alistahili kuingia mbinguni.
everybody was supposed to enter heaven. But then there is the appropriation.
Lakini
Kuna ile how to utilize what is available.
na basi kuna vile unaweza kutumia vile vitu vilivyoko karibu na wewe.
Some people would utilize that available resource on the cross.
Wale watu ambao waliweza kutumia zile rasilimali zilizopatikana wakati wa msalaba, basi kuteuliwa kwao sasa iko hakika.
Then their election is now made sure. Others will say, no, Jesus already died for all of us.
Na wengine nasema hapana, huyu Yesu alitufia sisi sote, na wanaendelea katika dhambi,
And they continue in sin, then their election becomes nullified.
kisha kuteuliwa kwao kunapotezwa.
He said the person of the Holy Spirit, he does some sprinkling work.
Anasema huyo mtu wa Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kunyunyiza.
Hallelujah.
Hallelujah.
And in the course of that sprinkling,
Na katika huko kunyunyiza
he achieves sanctification in that person.
wanapata utakaso, wanapata utakaso.
Anatimiza. It's the Holy Spirit.
Anatimiza utakaso.
He achieves sanctification in that person.
Anatimiza utakaso ndani mwa huyo mtu.
Because we want to be certain
Kwa sababu tunataka tuwe na uhakika kwamba Masihi atakapokuja tutaingia.
when the Messiah comes, you enter. Because his coming is certain.
Kwa sababu kuja kwake ni hakika.
And the Holy Spirit has work to do.
Naye Roho Mtakatifu anayo kazi ya kufanya.
He sprinkles the blood on Jesus.
Ananyunyiza damu ya Yesu.
He says another point is the obedience to Jesus.
Anasema kipengee kingine kwamba utiifu kwa Yesu, utiifu kwa Yesu.
Obedience to Jesus. Remember, Jesus spoke in Matthew 28.
Kumbuka Yesu alinena katika Mathayo 28,
He said, I am with you to the close of the age.
akasema niko pamoja nawe hadi mwisho wa dahari.
But his presence around you
Lakini uwepo wako utakuwa ukikuzingira,
calls for your obedience to him.
unaitia kwamba uwe mtiifu kwake, uwe mtiifu kwa Yesu, Yesu Kristo.
Obedience to Jesus. Jesus Christ. Hallelujah.
Haleluya.
Let me read on because I'm heading to verse 10.
Wacha nisome nikielekea mstari wa 10.
Hallelujah. Ananipe niwe sawa wa milele. Grace and peace be yours in abundance. Praise be to the God and Father of our Lord Jesus Christ. In his great mercy, he has given us new birth into a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead, and into an inheritance that can never perish, can never spoil, an inheritance that can never fade, kept in heaven for you. He said, an inheritance that can never perish, can never be spoiled, can never fade, kept in heaven for you.
Anasema ili tupate urithi usioharibika, usio uchafu, ule usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu.
This is the difficult part for the people on the earth right now.
Hii ndiyo sehemu iliyo ngumu sana kwa watu walioko duniani sasa hivi, kufika mahali
To reach a place where they are able to envision what is kept in heaven for them,
ambapo wanaweza kuwazia na kutafakari yaliyowekwa mbinguni kwa ajili yao,
so that they can focus there while they are still here on earth.
ili waweze kulenga kule wakiwa wangali hapa duniani.
That is the difficult part,
Hiyo ndiyo sehemu iliyo ngumu mno,
because it's easier to focus on the things they can see here.
kwa sababu ni rahisi sana kuyalenga mambo wanayoyaona hapa duniani.
At least Mogonda you can see, you can go and step on it.
Angaa yaliyoko duniani unaweza kuyaona, shamba unaweza kuiona na uende kuikanyaga.
Shamba, shamba, Mogonda, Mogonda, Tago Mogonda. You can see and step on it.
Unaweza kuiona na ukaikanyaga.
But now the Bible is talking about
Lakini sasa Biblia inanena kuhusu vitu vilivyoko mbinguni,
things in heaven. Inheritance, your inheritance in heaven,
urithi wako ulioko mbinguni ambao hauwezi kuharibika, kuchafuka ama kuangamia.
which cannot spoil or fade or perish. But to be able to envision that,
Lakini kwa wewe kuweza kutafakari hayo, kunayo shida.
there is a problem. If you see people killing each other about land,
Ikiwa utaona watu wanauana kwa sababu ya shamba,
then you understand very well
basi unapata kuelewa vizuri kabisa
that for them that is all there is.
kwamba kwao wao hayo ni yote walionayo.
If you take his land, you have taken what belongs to him, which is most precious.
Ikiwa utachukua shamba lake, umechukua kilicho chake ambacho ni cha thamani sana.
If you find they don't have land,
Ikiwa utapata hawana shamba,
they walk miserable.
wanatembea wakiwa wamefedheheka.
They say, can you imagine I don't even have a title deed in my name?
Wanasema hata sina cheti cha stakabadhi ya shamba kwa jina langu, hata sina mahali pa kuita nyumbani katika taifa hili.
Can you imagine I don't have a place to call home in this country? They walk miserable because they have not understood about the things, the inheritance which are in heaven.
Wanatembea wakiwa wamefedheheka kwa sababu bado hawajaelewa kuhusu urithi wao ulioko mbinguni.
If they are aware, oh, to be different.
Ikiwa wangelijua, ingekuwa tofauti, ingelikuwa tofauti.
It will be very different. Then you understand that they have a problem with waiting for the Messiah.
Kisha unapata kuelewa kwamba wanayo shida ya kumngojea Masihi, ili hali wako katika huduma wa toba wa Kristo, wako katika huduma wa toba na utakatifu.
Yet they are inside the ministry of Christ. They are in the ministry of repentance and holiness. You follow them at home
Wafuatilie nyumbani
and find how they are fighting for land with their uncle,
na uone vile wanavyopigania shamba
or fighting for land with their brother, or fighting for land with their sister.
na wajomba zao na ndugu zao, ama wanapigania shamba na dada zao.
They are telling their sister, you have no inheritance here.
Wanaambia dada yake, wewe hauna urithi mahali hapa.
And they ask them, si wewe ni mtu wa toba jameni?
Na wanawauliza, je, wewe ni mtu wa toba jameni?
They are not sure about their inheritance in heaven.
Hawana uhakika kuhusu urithi wao ulioko mbinguni.
Then you see they are not certain about their going to heaven.
Basi unapata kwamba hawana uhakika na kwa wao kwenda mbinguni.
The coming of the Messiah is a good story for them.
Kuja kwa Masihi ni hadithi nzuri sana kwao.
That's why they have not forsaken the world.
Ndio maana bado hawajaukataa ulimwengu.
That's why when they lack, they feel terrible.
Ndio sababu wanapokosa wanahisi vibaya.
For them, lack means God has forgotten them.
Kwao kukosa kunamaanisha kwamba Bwana Mungu amewakataa.
For those kind of brothers and sisters, wandugu kama hao, if they fail to pay rent for 1 month,
Wandugu kama hao wanapokosa kulipa kodi ya nyumba kwa mwezi mmoja, wanahisi kwamba Bwana Mungu amewakataa.
they feel that God has forsaken them. They can tell you that God does not love them.
Wanakwambia kwamba Mungu hawapendi.
They feel like God has forgotten them.
Wanahisi kwamba Mungu amewasahau.
Oh, those kind of people, they are not sure about their inheritance in heaven.
Oh. Aina hiyo ya watu hawana uhakika na urithi wao ulioko mbinguni.
If you wanted to know whether they are preparing or not,
Iwapo nataka kujua iwapo wanajiandaa ama hawajiandai,
then you can tick the square, they are not preparing.
basi unaweza kuweka sahihi
Tick the box. Not preparing.
hiyo sehemu, useme hawajiandai, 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 hawajiandai.
Not preparing. Not preparing. Not preparing. Not preparing. Not preparing. If the son comes home
Ikiwa mwanao atakuja nyumbani na ametenda vibaya katika masomo, ameleta D na A,
and has performed poorly, has brought D and E, okay, there will be trouble in that house.
kutakuwepo na shida sana katika nyumba hiyo.
They will tell the child, you have wasted my money.
Watamwambia huyo mtoto, umeharibu pesa zangu, wewe ni mpumbavu kama babu wako, wewe ni huu upumbavu wako unatoka upande wa mamako.
You are as foolish as your grandfather. This foolishness is from your mother's side. They will not tell the son, oh, these certificates, these ones are for earth here.
Hawatamwambia huyo mwana, cheti hiki hivi ni vya ulimwengu hapa, kule mbinguni havihitajiki.
In heaven, they are not required. They will not have a serious talk with the son.
Hawataweza Hawatakuwa na maongezi sana kwa undani kabisa.
Hawataongea na kijana yake kwa kasi vizuri, amwambie hapana. Don't worry at all. You have not performed well. I knew you worked very hard. There must have been confusion in the exam room. Don't worry at all. These are pieces of paper useful here on earth. They have no place in heaven. They cannot talk that way. Wasikudanganye. They are here. They are following me here.
Hawataweza kuongea na mwanao kwa namna hiyo. Wamwambie usijali sana, ninajua kulikuwepo na changamoto katika mtihani, lakini usijali kuhusu haya ya duniani. Mbinguni kuna mema zaidi kuliko ya duniani.
In fact, they can beat that child properly.
Wanaweza kumchapa mtoto huyo vibaya kabisa.
In fact, their love for that child now will go less.
Na sasa upendo wao kwa huyo mtoto utapunguka,
Because they also have a problem with public opinion.
kwa sababu pia wana shida na maoni ya watu.
They will feel like when they walk around, people are saying, you know, this, unaona huyo mama ndio mtoto wake alikuwa last kwa darasa. They can't manage that.
Hawawezi mudu hiyo,
They cannot manage that.
hawawezi stahimili hiyo,
No, no. Because they love Christianity where people have said, yes, yes, you are top, you are number one, you are best. Your child is also number one and best.
kwa sababu wanapenda ule wokovu ambapo watu wanasema, uko sawa, wewe ni wa kwanza.
If they have a foolish child, no, no, they are not happy.
Ikiwa naye mtoto mpumbavu, hapana, hawana furaha.
Then you know they are not preparing.
Kisha unajua kwamba wao hawajiandae, hawana uhakika kuhusu kuja kwa Masihi.
They are not certain about the coming of the Messiah. I am talking about being certain about the coming of the Messiah.
Ninanena kuhusu kuwa na uhakika wa kukuja kwa Masihi.
Heaven has established that he will come.
Mbingu imeimarisha kwamba atakuja,
But you are not, you are operating,
lakini wewe mwenyewe unajiendeleza,
and your operations are confirmed to us that you are uncertain.
na kujiendeleza kwako kunatuonyesha kwamba hauna uhakika,
And because the coming of the Messiah is certain, if you show uncertainty,
kwa sababu kukuja kwa Masihi kuna uhakika. Ikiwa utaonyesha kutokuwa na uhakika, basi tunajua kwamba hauingii,
then we know that you are not entering. Because the conditions of heaven cannot change.
kwa sababu amri za mbinguni haziwezi kubadilika.
Hallelujah. Bwana ni wewe tawala wa milele. Because I said,
Sababu nahisi
Jesus spoke in Matthew 28, verse number 16. He said the following words.
Yesu aliongea katika Mathayo 28 mstari wa 16 akasema maneno yafuatayo.
Hallelujah. Bwana ni wewe tawala. He says the following.
Anasema yafuatayo.
Verse 16 says, let me read through myself.
Mstari wa 16 anasema hivi.
Then the 11 disciples went to Galilee,
Basi wale wanafunzi 11 wakaenda hadi Galilaya.
to the mountain where Jesus had told them to go. When they saw him, they worshipped him, but some doubted. Then Jesus came to them and said, all authority in heaven and on earth has been given to me. Therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always, even to the close of the age. And King James says, just hold it there. He says, verse 16, he says, then the 11 disciples went away into Galilee, into a mountain where Jesus had appointed them. And when they saw the Messiah, they worshipped him. But some doubted. We are waiting for him, but some are doubting his coming. 18, he says, and Jesus came and spake unto them, saying, all power is given unto me in heaven and in earth. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you always, even unto the end of the world. So the believers that I am talking to today,
Hawa waumini ambao ninanena nao leo hii,
when Jesus spoke these words,
wakati Yesu alinena maneno haya,
they have not believed these words.
hawajaamini maneno haya.
They have operated as if these words are stories.
Wamejiendeleza kana kwamba maneno haya ni hadithi tu.
When Jesus said authority in heaven was given to him,
Wakati Yesu alisema mamlaka ya mbinguni alipewa yeye,
and he delegated that authority to the believers,
na akapeana hayo mamlaka pia kwa waumini.
many believers are not operating with that authority.
Waumini wengi hawajiendelezi na mamlaka hayo.
That's why their waiting process is vague.
Ndio maana kungojea kwao ni bandia,
Haieleweki vizuri.
hakueleweki.
Even themselves, they don't understand they are going to heaven.
Hata wao wenyewe hawaelewi wapo wanaenda mbinguni.
Let's go back. Let's go back to the same First Peter.
Hebu turudi katika Petro wa kwanza.
That's why you find he falls into sexual sin.
Ndio maana utapata akianguka katika dhambi ya ngono,
He hides it from the church.
anajificha kutoka kwa kanisa,
And he says, as long as it has not been discovered,
na anasema ya kwamba alimradi tu
it has not been discovered,
haijagunduliwa, basi wako sawa.
then they are okay. That means that believer did not understand Matthew 28, verse 20.
Inamaanisha kwamba muumini huyo hakuelewa Mathayo 28 mstari wa 20.
He did not understand that Jesus is around.
Hakuelewa kwamba Yesu yupo,
The spiritual presence of Jesus.
kwamba kunaye Roho Mtakatifu, ni uwepo wa Yesu Kristo.
He cannot lie.
Basi hawezi kudanganya.
Jesus could not lie.
Yesu hangeweza kudanganya.
He could not say that he is with us to the end, the close of the age, and he's not here.
Hangeweza kusema ya kwamba atakuwa na sisi hadi mwisho wa nyakati na hasiwepo.
And you know very well that the eyes of a human being cannot see very far.
Na unajua vyema kabisa macho ya mwanadamu hayawezi kuona mbali zaidi,
Even the best of eyes can only see up to a certain place.
lakini macho mazuri zaidi yanaweza kuona kufikia tu mahali fulani tu.
So how did Stephen see Jesus in heaven?
Basi Stefano alimwonaje Yesu akiwa mbinguni?
How did he see Jesus in heaven?
Stefano alimwonaje Yesu akiwa juu mbinguni?
Bible says he was full of the Holy Spirit.
Biblia inasema kwamba alikuwa amejawa na Roho Mtakatifu.
When they were choosing Stephen,
Walipokuwa wakimchagua Stefano, hiyo ndio vipengee alivyofikia.
that was the criteria he met. One of them, he was full of the Holy Spirit.
Mojawapo ilikuwa hiyo, alikuwa amejawa na Roho Mtakatifu.
Then he was able to now see the Messiah
Basi akaweza kumuona Masihi kwa wakati uliofaa.
at the right time. But somebody else who is looking at me now,
Lakini mtu mwingine ambaye ananitazama sasa hivi atapata kwamba
you will find they begin a conversation with a lady or a man, if they are a man, they begin a conversation with a lady and they are seeing this conversation is going towards sexual sin.
wanaanza maongezi na mwanaume ikiwa ni mwanadada, na anajua ya kwamba maongezi haya yanaelekeza katika dhambi ya uasherati.
They cannot stop it at the first instance.
Hawaikomeshi mahali pale,
They go with it until they fall.
wanaendelea nayo hadi waanguke.
Or they go with it until the day one of the pastors discovers it.
Wanaendelea nayo hadi siku ambayo mmoja wa wachungaji atakapotambua.
That kind of Christian is the one I want to change today.
Aina hiyo ya Mkristo ndio nataka nimbadilishe leo hii, na nitambadilisha, na ni lazima nimbadilishe kupitia kwa neno hapa, kwa sababu neno hili ni la nguvu mno.
And I will. And I must. Through the word here. Because this word is powerful. It will cut into your heart.
Ukikata itakata ndani ya moyo wako, itakata ndani ya moyo wako hadi utakapokoma dhambi,
Itakata moyoni mwako. It will cut deep into your heart until you stop sin. Until you begin to prepare for the return of the Messiah.
hadi uanze kujiandaa kwa ajili ya kuja kwa Masihi.
And it will happen.
Na itafanyika katika wakati huu mfupi hapa.
In this short time here. Oh, me, I am happy about the person of the Holy Spirit.
Niko hapa na furaha sana kumhusu mtu wa Roho Mtakatifu.
He will make you uncomfortable.
Atakufanya usitulie.
He will make you uncomfortable until you depart from sin.
Atakufanya usitulie hadi utakapoiondokea dhambi.
The Holy Spirit will push you until the person you say you never greet in this church, you go and look for him and greet him.
Atakusukuma hadi yule mtu uliye hapa hautamsalimia katika ile kanisa, utamtafuta kumsalimia,
Because you say they don't greet you.
kwa sababu unasema hawakusalimii.
But you yourself in your heart, you are coiled.
Lakini wewe mwenyewe katika moyo wako umekunjana kabisa, umbaridi kabisa.
Umekunjana kabisa. The Holy Spirit will not give you peace today
Roho Mtakatifu hatakupea amani leo hii
until the blood of Jesus does his full work.
hadi damu ya Yesu ifanye kazi yake timilifu.
And the Holy Spirit is the one who sprinkles the blood of Jesus.
Naye Roho Mtakatifu ndiye ananyunyiza damu ya Yesu,
He will not give you a break today.
hata kupatia nafasi leo hii.
Let me read the word of God.
Wacha nilisome neno la Bwana.
It's called public reading of the scriptures.
Kusoma maandiko hadharani.
Praise be to the God and Father of our Lord Jesus Christ. In his great mercy, he has given us new birth into a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead, and into an inheritance that can never perish, spoil or fade, kept in heaven for you, who through faith are shielded by God's power until the coming of the salvation that is ready to be revealed in the last time. That coming of that salvation, that is the return of the Messiah.
Huko kuja kwa huo wokovu ndiko kurudi kwa Masihi.
He says, in this you greatly rejoice, though now for a little while you may have heard to suffer grief in all kinds of trials. Suffer grief in all kinds of trials. Suffer grief in all kinds of trials. He says you will have to suffer grief in all kinds of trials as we await that final salvation.
Inasema ya kwamba utateseka machungu katika kila aina ya majaribu.
And later I'm going to show you that Jesus went through the same.
Na hapo mwisho nitakuonyesha kwamba Yesu Kristo aliyapitia hayo yote.
You as the believer,
Wewe kama muumini,
I have found out you are not ready to suffer grief.
nimepata kwamba hauko tayari kuteseka uchungu.
If you go through one trial and pass it, you tell God,
Ikiwa unapitia majaribu na upitie uyashinde, utamwambia Mungu, tafadhali usilete jaribu lingine, mimi siko tayari.
please don't bring another trial. I am not ready. But he says, those who are waiting for this final salvation,
Lakini anasema wale ambao wanangojea uokovu wa nyakati za mwisho, kuja kwa Masihi, wokovu wao
the return of the Messiah, the salvation that is Christ revealed in the final end.
ambao umefunuliwa, Kristo amefunuliwa kwa wakati wa mwisho kabisa,
Oh, they have to suffer grief in all kinds of trials.
lazima wateseke huzuni katika aina yote ya majaribu.
It's in the Bible.
Iko katika Biblia, lazima wateseke uchungu
They have to suffer grief in all kinds of trials.
katika aina yote ya majaribu.
I better repeat it.
Ni heri nirudie.
They have to suffer grief
Lazima wavumilie machungu katika aina yote ya majaribu.
in all kinds of trials. Yours will be different from your brother,
Yako wewe itakuwa tofauti kutokana na ndugu wako, lakini lazima iwepo,
but it must be there. That will be something to tell us
ili itakuwa ni kitu ya kutuambia kwamba
that you are really certain about the coming of the Messiah.
kwa hakika una uhakika wa kuja kwa Masihi.
Grief and trials,
Uchungu ama huzuni na majaribu
they make the world uncomfortable
inasababisha ulimwengu usitulie
and they cause you to long for heaven.
na inakusababisha utamani mbinguni.
Grief and trials make the world uncomfortable
Huzuni na majaribu inakusababisha ulimwengu uwe mahali pa,
and they cause you to long for heaven.
na inakusababisha wewe uweze kutamani mbinguni.
Grief and trials
Huzuni na majaribu
are good. Ni nzuri.
nzuri, ni nzuri,
They are good because the end result
kwa sababu mwisho wake
is beautiful.
matokeo yake ni mazuri.
I'm heading to verse 10. Let me read quickly. These have come so that your faith, of greater worth than gold, which perishes even though refined by fire, may be proved genuine and may result in praise, glory, and honor when Jesus Christ is revealed. He says that this grief and all kinds of trials,
Anasema huzuni huu na aina yote ya majaribu,
they are the refining fire.
hiyo ndio moto ambao unakusafisha.
They are the refining fire.
Huo ndio moto ambao unakusafisha.
When your own sister
Wakati dada yako mwenyewe
betrays you, anakusaliti, your own sister betrays you,
anapokusaliti, dada yako mwenyewe anakusaliti, na ukutane naye na usigombane na yeye, unamwambia asante, asante,
and you meet her, and you don't quarrel her, you tell her, thank you, thank you. You are used as a purifying substance.
Umetumika kama chombo cha kunisafisha, Umeweza kunisafisha kwa imani.
You have purified my faith. He said our faith
Anasema imani,
Our faith has a greater value than gold.
imani yetu ni ina gharama ya juu zaidi kuliko dhahabu, na inasafishwa na moto.
And gold is purified by fire. Then how much more our faith?
Je, zaidi kiasi gani imani yetu?
You are doing very well. Today I'm very much on, I'm very fast, so Pastor Doreen can help you. You'll come back again. Akusaidie kidogo. Utarudi tena. So that we can move. You're doing very well. Very well. Look at this.
Tazama hii.
He is giving reasons why you should appreciate grief and all kinds of trials. All kinds of trials.
Anakupatia sababu gani unastahili kushukuru kujaribiwa yote na kupitia machungu yote.
Sababu. Find out what has come.
Wewe tafuta ni nini kimekuja.
Has it come from the devil
Je, imekuja kutoka kwenye ibilisi ama ni Mungu mwenyewe ameruhusu ije?
or has God allowed it to come? Don't be quick to blame the devil.
Usiwe mwepesi kumlaumu shetani.
God may have allowed it to come
Huenda Mungu ameuruhusu uje,
because God has looked at your faith
kwa sababu Mungu ameutazama imani yako na Mungu amefanya uamuzi ya kwamba ni wakati
and God has decided that it is time for your faith to be moved from level 1 to level 2.
ili imani yako iweze kuondolewa kwenye kiwango cha kwanza kwenda kwa kiwango cha pili.
Wakati umewadia.
Wakati umewadia.
You have been in the same place for too long.
Umekuwa mahali sawa kwa muda fulani.
God has decided to raise you to another level.
Mungu amefanya uamuzi kukuinua kwenye kiwango kingine.
He must use fire.
Lazima atumie moto.
He must allow a certain trial to come.
Lazima akaruhusu majaribu fulani yaje.
Trouble which has no origin.
Shida ambayo hata hujui chanzo chake.
Because he's a friend. He has just changed like that.
Amekuwa rafiki, amebadilika tu hivyo.
Maybe it's a spouse.
Huenda ni mchumba wako, amebadilika tu hivyo.
He has just changed like that. And God is allowing, God is aware.
Na Mungu ameuruhusu, Mungu anajua.
And you are prayerful.
Na wewe ni mtu mwombezi.
Hata ile fasting ya juzi ulikuwa ndani.
Hata ile fasting ya juzi ilikuwa ndani,
But God has allowed it.
lakini Mungu ameuruhusu.
People have been promoted.
Watu wamepandishwa vyeo
God has decided in this promotion hapati wewe.
na Mungu ameamua katika hii kupandishwa cheo wewe haupewi.
Are you going to be angry with the HR?
Je, unaenda kumkasirikia yule HR ama wewe utarudi kwa Mungu na muulize Jehova,
Or are you going to go back to God and ask Jehovah, could this be the purifying fire you have prepared for me?
je, hii inaweza kuwa ni moto wa kusafisha ambao ulikuwa umeniandalia?
Those kind of prayers, I know, are the kinds of prayers you don't make.
Najua aina hiyo ya maombi nyinyi hamuziifanyi.
Maombi kama hayo. You don't go and ask God.
Hautaki kumuuliza Mungu.
This thing here,
Hii kitu hapa,
this man has cut a section of my shamba.
huyu mtu amekata sehemu ya shamba yangu.
Could this be the purifying fire you have prepared for me?
Je, hii inaweza kuwa ile moto wa kusafisha ambao ulikuwa umeniandalia?
You have realized I'm at the same level for too long.
Umetambua ya kwamba nimekuwa kwenye kiwango moja kwa muda mrefu.
God told them, Mungu aliwaambia, you have been around this mountain for too long.
Nenda ukawaambie. Mungu aliwaambia, umekuwa kwenye huu mlima kwa muda fulani na wahitaji mtoke nje na nje.
I want you out and out. And then you say, Shetani ni mbaya.
Alafu unasema shetani ni mbaya, ashindwe, ashindwe.
Ashindwe. You even say, ashindwe. Shisheno. Eh? Shisheno. Eh?
Mapepo.
See, in that language it's called? See? Eh? Shisheno. Yes, I'm right.
Niko sawa, mapepo.
Yeah. Nasema ashindwe.
Ashindwe.
He is not him.
Sio yeye.
Hata yeye anashangaa tu, why are you really accusing him wrongly?
Hata shetani mwenyewe anashangaa, kwa nini unanishtumu?
This one is refiner's fire.
Hii ni moto wa kusafisha.
It has come from the Lord.
Ametoka kutoka kwa Bwana.
God has allowed it.
Mungu amemruhusu.
If you are truly preparing for the return of the Messiah and you are certain about it,
Ikiwa wewe umekuwa ukijiandaa kwa ajili ya kuja kwake Masihi na unayo uhakika,
Then you will go back to God and ask God, this one which has come, has it come from you?
Unarudi kwa Mungu, unamuuliza Mungu, hii ambayo imekuja, je, imetoka kwako?
And if it has come from you, I pray the prayer of Jesus.
Na kama imetoka kwako, ninaomba maombi ya Yesu, wacha mapenzi yako yatimie.
Let your will be done. Yeah. Verse 7. Le
Mstari wa 7
Bwana ni wewe tawala kwa milele. He says
anasema
that your faith may be proved to be genuine and may result in praise.
ya kwamba
Imani yako ithibitishwe kwamba ni imani, genuine faith.
imani yako ithibitishwe ya kwamba ni imani ya kweli.
Verse 8 he says, though you have not seen him, you love him.
Mstari wa 8 wasema, ingawa hamjamuona mnampenda.
And even though you do not see him now,
Tena ingawa hamumuoni sana, mnamwamini
you believe in him and are filled with an inexpressible and glorious joy, for you are receiving the goal of your faith, the salvation of your souls.
na kujawa na furaha isiyoonekana yenye utukufu isiyoelezeka, maana mnaupokea wokovu wa roho zenu, ambao ndio lengo la imani yenu.
He has traced, amefuatilia, those trials and hardships and difficulties.
Amefuatilia hizo majaribu na magumu, amezifuatilia, akaizifuatilia
He has traced them and he follows them because they have come from Jehovah.
kwa sababu zimetoka kwake Jehova.
He has seen the end result.
Ameona matokeo ya mwisho.
He says there's going to be praise.
Anasema kutakuwa na sifa.
He says the goal of your faith is that you overcome the trials and come out of the other end.
Anasema ile hatima ya imani yako ni kwamba ukashinde majaribu, ukafika upande mwingine, kwa sababu la sivyo,
Because otherwise, why would you be received in heaven
kwa nini wewe upokelewe mbinguni kama mshindi, kama mshindi,
as a victor, a conqueror, and you didn't fight any battles on earth?
na wewe hukupigana vita yoyote duniani, ilikuwa tu ni tambarare?
It was just new. Why would you be a victor?
Kwa nini wewe uitwe mshindi?
Who is called a victor and they have never been in any battle?
Ni nani ambaye anaitwa mshindi na hajaipatikana kwenye vita yoyote?
I am asking you.
Na kuuliza,
If you hear somebody is a victor, a conqueror, and has never faced any battle,
ukiwa utasikia mtu ni mshindi, ameshinda, na yeye hajai kumbana na vita yoyote,
and for you, you want salvation ile ya nywe.
na kwako wewe unataka tu ile wokovu ya mteremko.
If somebody meets you and talks against you, or talks against your altar, or talks against the ministry you are in, you feel very bad.
Ikiwa mtu anakupiga akazungumza dhidi yako, ama azungumza dhidi ya madhabahu yako, ama azungumza dhidi ya madhabahu ya huduma ulio ndani, wewe unahisi vibaya kabisa,
You feel very bad.
unahisi vibaya kabisa.
But he says, for you are receiving the goal of your faith.
Lakini yasema mnapokea thawabu ya imani yenu,
The goal of your faith.
thawabu ya imani yenu.
Pale inatobolea hivi kuingia pale, mateso inaishia hapo. The end of trials like this.
Mwisho wa kujaribiwa hivi,
Then we enter. He says, verse 10.
anasema mstari wake wa 10,
Concerning this salvation, the prophets who spoke of the grace that was to come to you
kwa habari ya wokovu huu wale manabii waliosema kuhusu neema ambayo ingewajia ninyi walitafuta kwa bidii
searched intently and with the greatest care,
na kwa uangalifu mkubwa,
trying to find out the time and circumstances to which the Spirit of Christ in them was pointing when he predicted the sufferings of Christ and the glories that would follow.
wakijaribu kujua ni wakati katika mazingira gani ambayo Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao alionyesha alipotabiri kuhusu mateso ya Kristo na utukufu ule ambao ungefuata.
Where? King James.
Tafsiri ya King James.
Of which salvation the prophets have inquired and searched diligently, who prophesied of the grace that should come unto you, searching what or what manner of time the Spirit of Christ which was in them did signify when he testified beforehand the sufferings of Christ and the glory that should follow. The sufferings of Christ and the glories that should follow.
Mateso ya Kristo na utukufu ambao ungefuata.
If that is the path the Messiah followed,
Ikiwa hiyo ndio njia ambayo Masihi mwenyewe aliifuata,
the sufferings and then the glory.
kuteseka alafu utukufu.
But you as a believer, you want glory and then get glory.
Lakini wewe kama muumini unataka utukufu alafu tena upate utukufu zaidi.
Not the route Jesus followed.
Hiyo sio safari ambayo Yesu aliufuata.
Please check the route going to Golgotha again.
Tafadhali tafuta ile njia ya kwenda Golgotha tena.
Please. Please check the path going to Golgotha again.
Tafadhali. Tafadhali tafuta ile njia ya kwenda Golgotha tena.
It's not even a road.
Haikukuwa ni njia sambamba.
It's not a road. Sio barabara ndio kubwa hivi, sio highway.
Haikukuwa barabara.
Please check the path going to Golgotha again.
Haikukuwa barabara kuu. Tafuta ile njia ya kwenda Golgotha mara tena.
That path, there is suffering on that path.
Hiyo njia, kunayo kuteseka kwenye hiyo njia.
The things we see punctuating, the thing we see punctuating that path.
Kwa hizo vitu ambavyo tunaona kinukuu kwenye hiyo safari, tunaona damu hapa, alafu tena damu nyingine, alafu tena tone nyingine ya damu, tena tone nyingine ya damu.
You see a drop of blood here, then another drop of blood, then another drop of blood, then another drop of blood. That's all we see on that path.
Hiyo tu ndo tunaona kwenye hiyo njia.
Please check that path again.
Tafadhali ichunguze hiyo njia tena.
Because I thought you wanted to go to heaven.
Hata kama hivyo ulitaka kwenda mbinguni.
Heaven is through Calvary.
Mbinguni ndio Kalvari.
Salvation is through Calvary.
Wokovu ni kupitia Kalvari.
Check that path again.
Itafute hiyo njia tena.
He says they were looking intently.
Anasema walikuwa wanaitafuta kwa bidii.
They checked very well the Spirit of God in them.
Waliitazama vizuri Roho wa Mungu ndani yao, mahali ambapo alikuwa anakonyeza.
Where was he pointing? And they could see the sufferings of Christ.
Wangeweza kuona mateso ya Kristo.
They could see the sufferings of Christ and see the glory that would follow.
Wangeweza kuona mateso ya Kristo. Alafu ya utukufu ambao ungeufuata.
They saw him walking to Golgotha.
Walimuona akitembea Golgotha.
He was heading to the place of the skull.
Alikuwa anaenda katika pahali pa fuvu.
Then afterwards they saw him in heaven.
Alafu akamuona mbinguni.
Ikawachanganyisha kiasi.
Na wachanganyisha kiasi.
Inakuchanganyisha we pia.
Na kuchanganyisha wewe pia.
Please check that path.
Tafadhali tazama hiyo njia.
Because you have walked
Kwa sababu
on this path.
umetembea kwenye hii njia, umetembea kwenye njia isiyofaa.
You are walking on the wrong path. Because the path where you are walking, you only want glory, glory.
Kwa sababu hiyo njia ambayo unatembea, unataka tu utukufu na utukufu.
You only want glory, glory.
Unataka tu utukufu na utukufu.
When any suffering comes, you step aside.
Wakati mateso yote inakuja, unajitoa kidogo.
When any suffering comes, in fact, you don't come to the altar.
Wakati mateso kidogo inakuja, hata hivyo hata ukuji kanisani, unabadilisha njia.
You change departments. If any suffering comes, please check that path.
Wakati mateso inakuja, tafadhali tazame hiyo njia.
He says, concerning this salvation, the prophets who spoke of the grace that was to come to you
Anasema kuhusu hiyo wokovu, manabii waliosema kuhusu neema ambayo ingewajia walitafuta kwa bidii na uangalifu mkubwa,
searched intently and with greatest care, trying to find out the time
wakijaribu kujua ni wakati upi na mazingira gani
and circumstances to which the Spirit of Christ in them was pointing when the Spirit predicted the sufferings of Christ.
ambayo Roho wa Kristo ndani yao alikuwa akikonyeza alipotabiri kuhusu mateso ya Kristo.
He predicted the sufferings of Christ.
Alitabiri kuhusu mateso ya Kristo.
He says the suffering of Christ are definite.
Anasema ya kwamba mateso ya Kristo ilijulikana, na hiyo wokovu inatufanya tuelewe, unaifuata
And that same salvation are made to understand. You are pursuing it. That's the information I have.
hiyo maarifa ninayo, hiyo habari ninayo.
You need habari niyo naye. That you are trying to achieve that same salvation.
Unajaribu ili uweze kupata wokovu kama huo, lakini manabii walitafuta kwa bidii wakiwa na uangalifu mkubwa.
But the prophets searched intently with greatest care. When they saw that path very well, they saw sufferings.
Wakati walipoona hiyo njia vizuri, waliona mateso.
Sufferings.
Mateso sio tu mateso, sio moja, mateso mingi.
It's not even suffering. Sio moja. Sufferings.
And Jesus himself said that the Son of Man must suffer many things.
Na Yesu mwenyewe akasema, mwana wa Adamu lazima ateseke vitu vingi.
He told them the Son of Man must suffer many things and be rejected by the scribes.
Ni kwamba mwana wa Adamu lazima ateseke vitu mingi, vile ambavyo ilivyoandikwa.
The Son of Man must suffer many things. Lazima ateseke mambo mengi sana.
Lazima ateseke mambo mengi sana
And be rejected by the scribes, the teachers of the law, and eventually enter into glory.
na akataliwe na wale walioandika sheria, alafu hatimaye kuingia kwenye utukufu.
Those are the words of Jesus himself.
Hizo ni maneno za Yesu Kristo mwenyewe, nimezinukuu.
I have quoted them. He defined that path.
Aliweza kuelezea hiyo njia.
I am finding out from you today. Please tell me.
Mimi ninafuata kutoka kwenyu leo, niambieni,
Why are you saying you want to follow Jesus and you don't want to follow the path he followed?
kwa nini unasema unataka kufuata Yesu na wewe hutaki kufuata ile njia aliyoifuata?
Please tell me.
Tafadhali niambie,
Why do you want to be a follower of Jesus
kwa nini unataka kuwa mfuasi wa Yesu
and you don't want to go the path he followed?
na wewe hutaki kufuata ile njia aliyoifuata?
You want the highway.
Unataka njia kubwa, unaitaka njia kubwa,
You want the highway where there's glory, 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 glory.
mahali ambapo kuna utukufu, utukufu na utukufu, kwa cheo na cheo na cheo.
Promotion after another promotion, promotion. That's why you, when you hear somebody's earning more money than you, you feel bad.
Hiyo ndio sababu wewe wakati utasikia mtu anapata pesa mingi kukushinda, unahisi vibaya, unahisi vibaya.
Yeah, you feel bad. You don't even celebrate that they got a new car.
Wewe tu hata usherekei kwamba walipata gari mpya.
No, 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 no.
Hapana, wewe hausherekei.
You don't celebrate. No, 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 no.
Hapana.
Deep, no, you can say with your lips.
Unaweza sema tu kwa kinywa chako, lakini kwa moyo wako hapana.
But in your heart, no. He talks about the sufferings of Christ
Anazungumza kuhusu mateso za Kristo na ile utukufu ambao utaufuata.
and the glories that would follow. But this church here does not want that.
Lakini hii kanisa hapa haitaki hiyo.
That is why
Hiyo ndio sababu. Hiyo ndio sababu
they fall into sin.
wakati wanaanguka kwa dhambi,
Wanaanguka kwa dhambi. They hide that sin also.
wanaificha hiyo dhambi pia.
When I say people are confessing their sins,
Anasema watu wanakiri dhambi zao,
they say no.
anasema hapana,
Bora hajagunduliwa.
bora hajagunduliwa.
According to them,
Kulingana na wao, Mungu haoni,
God does not see. God does not hear.
Mungu hasikii, haoni.
They were seeing the sufferings of Christ
Walikuwa naona kuteseka kwa Kristo na utukufu.
and the glories. 2 Timothy chapter 1.
Timotheo wa pili mlango wake wa kwanza.
Please check that path again going to Golgotha. Check for me that path.
Tafadhali ichunguze hiyo njia tena ya kwenda Golgotha.
If you understood that path very well,
Ikiwa ulielewa hiyo njia vizuri,
even your investment plans will change or not.
hata mipango yako ya kuwekeza hapa duniani itabadilika.
Your worries would be gone.
Wasiwasi wako itakuwa tofauti.
Itaenda, hakutakuwa na wasiwasi tena.
Hautakuwa na wasiwasi tena,
Because they will tell you the auctioneer is coming.
kwa sababu hatakwambia auctioneer wanakuja.
You sit back
Utakaa chini
and ask yourself.
ujiulize,
You envision the Messiah
utamtazama Masihi
on his way to Golgotha.
kwenye safari yake kuelekea Golgotha.
You see him carrying a heavy cross
Utamwona akibeba msalaba mzito hadi anaanguka chini.
until he falls down. And they catch another brother.
Wanamshika ndugu mwingine,
They tell him, help him carry the cross.
wanamwambia msaidie kubeba msalaba.
Falls down. He falls down.
Anaanguka chini.
Then if you visualize that,
Wakati tu utaweza kuwa na wao mtazamo,
they tell you the auctioneer is coming.
wanakuambia auctioneer anakuja.
When the auctioneer arrives,
Wakati auctioneer anafika,
you tell them,
unawaambia
You guys,
Enyi watu,
you have not begun your work.
hamjaanza kazi,
Do what you came to do.
kujeni, fanyeni kile ambacho mlikuja kufanya.
You don't even run to hide things.
Wewe hata ukimbii kuficha ficha vitu,
Because the Messiah at the Garden of Gethsemane,
kwa sababu Masihi katika bustani, kwenye bustani ya Getsemani,
when Judas Iscariot comes to kiss him,
wakati Yuda Iskarioti anakuja kumbusu, anamwambia
he tells him, do the work you came to do.
we fanya kazi ambayo ulikuja kuifanya.
Peter cannot stomach. Peter cannot, he cannot.
Peter hawezi kuimudu, anaichomoa upanga.
He pulls out the sword. The day Jesus said,
Ile siku Yesu alisema,
if you have a coat,
ikiwa una koti iuze, nunua upanga.
sell it, buy a sword. He took it literally.
Yeye aliichukulia kiasilia,
He did not understand that Jesus was talking about the word.
yeye hakuelewa. Yesu alikuwa anazungumza kuhusu neno.
The word. The word.
Neno.
I gave them Bible study today. The word.
Niliwapatia hapa Biblia neno.
He chopped the ear of that guy.
Aliweza kuchinja masikio ya huyo mtu.
And Jesus picked it,
Yesu akaichukua akairejesha.
put it back. But he tells Judas Iscariot,
Lakini anamweleza Yuda Iskariote,
fanya kazi yako. Do your work.
fanya kazi yako, fanya kazi yako.
You came here to do work.
Ulikuja hapa kufanya kazi, wewe ifanye hiyo kazi.
Do the work. He is telling the man who is leading him to the gallows.
Anamwambia yule mtu ambaye anamwelekeza kule Golgotha, kwenye kichinjio,
In other words, you are delaying.
wewe unachelewa.
And their souls, mioyo, nafsi, there are souls on earth
Na kunazo nafsi, kunazo nafsi, kunazo nafsi duniani
who are waiting for the blood of the Messiah.
ambao wanazingojea damu yake Masihi.
I was made to understand that you are longing to be a follower of Jesus.
Nakosa kuelewa ya kwamba unatamani kuwa mfuasi wa Yesu.
I wanted to check whether you are serious
Nilitaka kuchunguza ikiwa unamaanisha
about it. About it.
kuihusu.
I was made to understand.
Nimekosa kuelewa.
I was made to understand
Nilifanywa kuelewa.
that you who have been coming here
Nyinyi ambao mmekuwa mkikuja hapa
and you who is following us from home, I don't think when there's 700 or something,
na wewe ambaye unatufuata kutoka nyumbani, sijui kama ni 700, ulikuwa umetamani ya kwamba Masihi atakapokuja akuchukue.
that you have been longing that when the Messiah comes, he takes you. I don't refuse.
Mimi sikatai, lakini tazama, Masihi anasema lazima uteseke vitu vingi na ukataliwe.
But look, the Messiah says he must suffer many things and be rejected. And I have good news for you.
Mimi ninazo habari njema kwako.
You must also suffer many things and be rejected.
Lazima pia uteseke vitu vingi na ukataliwe.
If you are going to be a disciple of Jesus,
Ikiwa unataka kuwa mwanafunzi wa Yesu,
if you are going to be waiting for him, if you are going to be certain about his return.
ikiwa unaenda kumsubiria, ikiwa unaenda kuwa na uhakika kwa ajili ya kuja kwake.
Chapter 2 and verse 1, I am reading.
Mlango wa pili mstari wa kwanza nasoma.
Oh, sorry, it's my head. I meant chapter 1.
Ilikuwa mlango wa kwanza.
2 Timothy chapter 1.
Timotheo wa pili mlango wa kwanza.
Please check that path to Golgotha. Please check that path.
Tafadhali ichunguze tena hiyo safari ya kwenda Golgotha.
Check it, check it, check it out for me. Check it out for me.
Ichunguze kwa ajili yangu, kwa niaba yangu.
There is groaning on that path.
Kunayo kulia kwa hiyo njia.
Jesus is carrying a weight that is too heavy for him. The cross is too heavy for him. There's groaning.
Yesu anabeba msalaba lakini ni mzito sana, imemshinda.
There is groaning. There is groaning.
Kunayo kulia kwa uchungu.
There's groaning on that path.
Kuna kulia kwa uchungu kwenye hiyo njia.
That's why I have a problem when I see people are quick to celebrate.
Hiyo ndio sababu nikiona niko na shida wakati naona watu wanaenda kusherekea.
And I'm not talking about the miracles.
Na mimi sijazungumza kuhusu miujiza.
You know, just this kawaida celebration. They just love celebration.
Hii tu sherehe ya kawaida, unapenda tu sherehe.
Paul, an apostle of Christ Jesus, by the will of God, according to the promise of life that is in Christ Jesus.
Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kulingana na ile ahadi ya uzima uliomo ndani ya Kristo Yesu.
To Timothy, my dear son, let me just read. Grace, mercy, and peace from God the Father and Christ Jesus our Lord. I thank God, whom I serve, as my forefathers did, with a clear conscience, as night and day. I constantly remember you in my prayers, recalling your tears. Recalling your tears. He is recalling the tears of Timothy in the course of this salvation.
Anakumbuka machozi ya Timotheo katika safari yake ya wokovu.
I don't know whether he used to pray in tears
Sijui kama alikuwa akiomba kwa machozi
or what was the reason for his tears
ama sababu ya machozi yake ilikuwa gani, hadi zimenakiliwa kwenye Biblia.
until they are recorded in the Bible. He says, those who are going to wait for the Messiah proper,
Anasema wale ambao wanaenda kumsubiria kwa Masia vizuri
they must have tears.
lazima wawe na machozi.
They must have tears. He said, recalling your tears,
Nikiyakumbuka machozi yako,
I long to see you so that I may be filled with joy.
ninatamani sana kukuona ili nipate kujawa na furaha.
I have been reminded of your sincere faith.
Nimekuwa nikiikumbuka imani yako ya kweli.
He said, sincere faith.
Anasema imani yako ya kweli.
He said, sincere faith.
Anasema imani ya kweli.
Those who will enter.
Wale ambao wataingia
There you go.
pale mlipo, imani ya kweli.
Sincere faith. When you have that sincere faith,
Wakati uko na hiyo imani ya kweli,
you will forgive the unforgivable.
utasamehe wasioweza kusamehewa.
There are those called the unforgivable.
Kuna wale ambao wanaitwa wasioweza kusamehewa,
In fact, those who know them very well,
na wale ambao wanawajua vizuri.
I'll give you some examples.
Nitawapatia baadhi ya mifano.
Some ladies,
Baadhi ya kina dada,
a man has promised marriage.
mwanaume fulani amekuahidi ndoa,
And then
na kisha
they follow that man.
wanafuata huyo mtu,
They fall into sexual sin with that man.
wanaanguka kwenye uasherati na huyo mtu,
They bear a child.
wanapata mtoto.
Even the day they are delivering,
Hata hiyo siku ya kupata mtoto,
the man does not show up.
huyo mwanaume hapatikani,
Or
ama
he shows up for a few days, and one day,
anaonekana kwa siku chache. Siku moja,
while the lady is asleep,
wakati tu dada amelala,
he packs his things and leaves
anafunga virago yake, anakwenda,
and changes his phone
anabadilisha simu yake,
and is never reached.
na hajawahi kutafuta tena.
Now, he had made sure that the lady doesn't know his family.
Na anahakikisha ya kwamba huyo dada ajui alikuwa amehakikisha huyo dada ajui watu wa familia yao.
Alikuwa amehakikisha. And the lady goes through extreme suffering, extreme suffering,
Alafu huyo dada anapitia mateso kweli kweli.
extreme suffering.
Mateso kweli kweli.
The house is locked.
Nyumba inafungwa, vitu vinatupwa nje, kwa sababu yeye ndiye alikuwa analipa kodi.
Things are thrown out because he was the one paying the rent. And she has the child in the streets.
Naye ako na mtoto kule kwenye mitaa.
And her family says, "Wewe, we told you to go kabisa, we don't want to see you.
Na familia yake wanasema, wewe tulikuambia uende kabisa, hatutaki kukuona.
Take that child to the father.
Peleka huyo mtoto kwa babake,
Or take that child to that family.
ama peleka huyo mtoto kwa familia yao.
Say, you really disturbed us. School, you left school fees,
Ulitusumbua sana, uliacha karo yako
In the university or in the high school.
kwenye chuo kikuu ama kwenye shule ya sekondari.
They told her, kwenda kabisa.
Wanamwambia kwenda kabisa.
In fact, the father said, the day you come here, I will cut you into pieces.
Hata hivyo baba yake anasema siku utakuja hapa atakuchinja vipande.
Whatever. So that side they were treated hostile.
Hiyo upande waliweza kushughulikiwa vikali.
And the man she had trusted in has also gone.
Na hata yule mwanaume ambaye alikuwa amemwamini pia amekwenda zake.
Sincere faith now forces her
Imani ya kweli sasa inamlazimu
to say, God in heaven, wherever that man is, today I have decided to forgive him.
kusema Mungu juu mbinguni, pahali popote huyo mwanaume yuko, leo hii nimefanya uamuzi kumsamehe.
Alisababisha nikateseka sana, lakini nimemsamehe. Yeah.
He caused me to undergo a lot of suffering, but today I have forgiven him.
She has checked the path that Jesus followed to Golgotha.
Amechunguza vizuri ile njia, amechunguza hiyo njia vizuri.
She checked that path very well. She saw the sufferings of Jesus.
Aliona mateso ya Yesu,
She said that she wants to also partake of those sufferings
akasema pia anataka kushiriki hiyo mateso
by forgiving that wicked man.
kwa kumsamehe huyo mwanaume mkatili.
Because at one time she said,
Kwa sababu kwa wakati mmoja alisema
the day she finds that man,
siku ambayo atampata huyo mwanaume,
if she can find a knife nearby,
ikiwa atapata kisu karibu,
she knows that the heart is on the left side.
atajua ya kwamba moyo iko,
Anajuanga moyo iko upande wa kushoto.
anajuaga ya kwamba moyo iko upande wa kushoto
And between the ribs there is space.
na katikati ya mbavu kunazo nafasi.
Now that is the kind of anger that has been burning in her.
Na hiyo ndio imekuwa aina ya hasira, imekuwa ikimchoma
Until she checks the path to Golgotha.
hadi ile wakati anatazama hiyo safari ya Golgotha.
And says, hey, is it true?
Nasema
Is it true today I'm going to forgive this man?
je, ni kweli naenda kusamea huyu mtu?
Is it true today I'm going to forgive this man?
Je, ni kweli leo naenda kusamea huyu mwanaume?
That I have been reminded of your sincere faith, which first lived in your grandmother Lois and in your mother Eunice, and I am persuaded now lives in you also. For this reason, I remind you to fan into flame the gift of God, which is in you, through the laying on of my hands. For God did not give us a spirit of timidity. For God did not give us a spirit of timidity, but a spirit of power and of love and of self-discipline. So do not be ashamed to testify about our Lord, or ashamed of me, his prisoner. But join me in suffering for the gospel. Aye. But join me in suffering for the gospel.
Bali ushiriki pamoja nami taabu ya Injili.
They saw the sufferings of the Messiah and the future glories.
Waliona mateso ya Masihi na pamoja na utukufu ungeufuata.
Now, he's saying, join me.
Sasa anasema shiriki nami,
Oi. Join with me in suffering for the gospel
shiriki pamoja nami taabu ya Injili
by the power of God.
kwa kadiri ya nguvu ya Mungu.
Aye. So you need the power of God to suffer for Christ.
Unamaanisha kwamba nguvu za Mungu ni kuteseka kwa Kristo.
You need the power of God to suffer for the gospel.
Unahitaji nguvu za Mungu ili uweze kuitesekea Injili.
You need the power of God to suffer for Jesus.
Unahitaji nguvu za Mungu ili uweze kuteseka kwa ajili ya Yesu.
You need the power of God
Unahitaji nguvu za Mungu
to suffer for the gospel.
ili uweze kuitesekea Injili.
And that power really, really, kwa ukweli kabisa, it is given by the infilling of the Holy Spirit.
Na hiyo nguvu kwa kweli kabisa inapeanwa na kujazwa kwake Roho Mtakatifu kwa kupitia nguvu za Mungu
By the power of God, who has saved us and called us to a holy life.
ambaye ametuokoa na kutuita kwenye njia ya utakatifu,
Not because of anything we have done, but because of his own purpose and grace.
sio kwa chochote tulichofanya, lakini kwa sababu ya neema yake na kusudi yake.
This grace was given us in Christ Jesus
Hii neema ilipewa kwetu na Kristo Yesu tangu milele,
before the beginning of time. But it has now been revealed
lakini sasa imefunuliwa
through the appearing of our Savior, Christ Jesus.
kwa kudhihirishwa kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Christ Jesus, who has destroyed death and has brought life and immortality to light through the gospel. And this gospel, I was appointed a herald and an apostle and a teacher. That is why I am suffering as I am. Yet I am not ashamed, because I know whom I have believed, and I am convinced that he is able to guard what I have entrusted to him for that day. The sufferings of Christ.
Mateso ya Kristo.
Are you ready for the suffering of Christ?
Je, uko tayari kwa ajili ya mateso ya Kristo?
Are you ready for the suffering of Christ?
Je, uko tayari kwa sababu ya mateso ya Kristo?
He invites him to join him in the sufferings of Christ.
Anamkaribisha ili waweze kushiriki katika mateso ya Kristo.
And he actually joined him.
Na hakika aliungana naye.
He joined him.
Aliungana naye.
Timothy.
Timotheo
Eventually they put him in prison.
hatimaye walimweka gerezani.
Let me read on, just through. Verse 13, he says, what you have heard me, keep as the pattern of sound teaching with faith and love in Christ Jesus. Guard the good deposit that was entrusted to you. Guard it with the help of the Holy Spirit who lives in us. You know that everyone in the province of Asia has deserted me, including Phygelus and Hermogenes. May the Lord show mercy to the household of Onesiphorus, because he often refreshed me and was not ashamed of my chains. On the contrary, when he was in Rome, he searched hard for me until he found me. May the Lord grant that he will find mercy from the Lord on that day. You know very well in how many ways he helped me in Ephesus. He says, people deserted him.
Anasema ya kwamba watu walimwacha.
This Timothy,
Huyu Timotheo
eventually he's put in prison.
hatimaye anawekwa gerezani.
Can I show you?
Naweza kuonyesha?
Go to Hebrews 13.
Nenda kwenye Waibrania 13.
Few people are aware of that.
Watu wachache tu wanajua hiyo.
Hebrews 13,
Waibrania 13
verse 23.
mstari wa 23.
Said, I want you to know that our brother Timothy has been released.
Nataka ninyi mjue kwamba ndugu yetu Timotheo amefunguliwa.
Has been released.
Amefunguliwa.
If he arrives soon, I will come with him to see you.
Akifika mapema nitakuja pamoja naye kuwaona.
Has been released. He was in prison.
Amefunguliwa kutoka gerezani.
So when Paul told him, join me in the sufferings of Christ,
Wakati Paulo alimwambia ni ungana nami katika kuteseka kwa Kristo,
he actually eventually joined him.
hakika hatimaye aliungana naye.
He was also in prison.
Yeye pia alikuwa gerezani.
And he says, I want you to know that our brother Timothy has been released. Ameachiliwa.
Nataka ninyi mjue kwamba ndugu yetu Timotheo amefunguliwa kutoka gerezani.
He has been released now.
Amefunguliwa kutoka gerezani sasa.
The sufferings of Christ.
Mateso ya Kristo.
And the future glories.
Na utukufu utakaofuata.
People want this glory,
Watu wanataka utukufu, lakini sio mateso.
but not the sufferings. Isaiah 53.
Isaia 53.
Oh yes. Hallelujah. Bwana ni wewe tawala wa milele. Who has believed our message, and to whom has the arm of the Lord been revealed? He grew up before him like a tender shoot, and like a root out of dry ground. He had no beauty or majesty to attract us to him. Nothing in his appearance that we should desire him. He was despised and rejected by men, a man of sorrows and familiar with suffering. Like one from whom men hide their faces, he was despised, and we esteemed him not. Surely he took up our infirmities and carried our sorrows. Yet we considered him stricken by God, smitten by him, and afflicted. But he was pierced for our transgressions. He was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace was upon him, and by his wounds we are healed. We all like sheep have gone astray. Each of us has turned to his own way, and the Lord has laid on him the iniquity of us all. He was oppressed and afflicted, yet he did not open his mouth. He was led like a lamb to the slaughter, and as a sheep before her shearers is silent, so he did not open his mouth. By oppression and judgment he was taken away. Who can speak of his descendants? For he was cut off from the land of the living. For the transgression of my people he was stricken. He was assigned a grave with the wicked and with the rich in his death, though he had done no violence, nor was any deceit in his mouth. Yet it was the Lord's will to crush him and cause him to suffer. It was the Lord's will that he should suffer. And though the Lord makes his life a guilt offering, he will see his offspring and prolong his days. And the will of the Lord will prosper in his hand. Now those are the future glories.
Hizo sasa ni utukufu za baadaye.
After the suffering of his soul, he will see the light of life and be satisfied. By his knowledge, my righteous servant will justify many, and he will bear their iniquities. Therefore, I will give him a portion among the great, and he will divide the spoils with the strong, because he poured out his life unto death and was numbered with the transgressors. For he bore the sin of many and made intercession for the transgressors. Is that the Jesus you want to follow?
Je, huyo ni Yesu ambaye unataka kumfuata?
Haven't you seen the suffering followed by the glory?
Je, hamjaona ile mateso ambayo inafuatilia utukufu?
When God gives him a portion, a big portion, and takes away from others.
Wakati Mungu anakupa sehemu nono, anaichukua kwa wengine.
And why did you want to just follow the smooth way
Kwa nini tu ulitaka ufuate njia nyororo,
and take the lie of Satan
alafu uchukue uongo wa shetani?
that that smooth way
Na hiyo njia nyororo
will end you up in heaven? Itakufikisha mbinguni.
itakufikisha mbinguni.
The route that Jesus took,
Hiyo safari ambayo Yesu aliichukua tumeiona
we have seen it. It's full of suffering.
imejawa mateso.
Are you really ready for that route?
Je, kwa kweli uko tayari kwenye hiyo njia?
There is much shame on that route.
Kunayo kudhalilishwa kwingi kwenye hiyo njia, Kunayo aibu nyingi kwenye hiyo njia.
So much shame. There is suffering.
Kunayo mateso.
Eventually there is even death.
Hatimaye hata kuna mauti.
Revelation chapter 6, I'm finishing.
Ufunuo Yohana mlango wa 6 mstari wa 9 nikimalizia.
And chapter 9. There is even death on that route.
Hata kunayo kifo kwenye hiyo njia.
I've shown you Timothy has been released from prison.
Nimeonyesha Timotheo ameondolewa gerezani.
And the man who recruited him is Paul, now writing to him.
Na mtu ambaye alimuita anaitwa Paulo. Umemwona akiandika.
He was a disciple of Paul.
Huyu alikuwa mwanafunzi wake Paulo.
He says in verse 9, Revelation chapter 6.
Anasema kwenye mstari wa 9, Ufunuo Yohana mlango wa 6.
When he opened the fifth seal, I saw under the altar the souls of those who had been slain because of the word of God and the testimony they had maintained. They were slain because of the word of God and the testimony they had maintained.
Walichinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda walioutunza.
There is even death on that route.
Kunayo hata mauti kwenye hiyo njia.
It will face some of us.
Itakumbana na baadhi zetu.
Some of us will have to die that route.
Wengine wetu tutakufa kwenye hiyo njia.
They called out in a loud voice, "How long, sovereign Lord? How long, holy and true, until you judge the inhabitants of the earth and avenge our blood?" Then each of them was given a white robe, and they were told to wait a little longer until the number of their fellow servants and brothers who were to be killed as they had been was completed. They said, how long? Until you avenge our blood. Until you avenge our blood.
Hadi alipize damu yetu.
On earth.
Duniani.
Well, they were on earth.
Walipokuwa duniani, hawakulipa kisasi.
They did not revenge. They said, God will avenge.
Wakasema Mungu atalipa kisasi kwa niaba yetu.
And you tell me that you want to follow Jesus?
Nawe unaniambia kwamba unataka kumfuata Yesu?
And you are full of revenge.
Na umejaa tu na kulipa kisasi.
Revelation chapter 9 verse 20.
Ufunuo wa Yohana mlango wa 9 mstari wa 20.
By now I would have gotten two people who want to confess.
Najua ninao watu wawili ambao wanataka kukiri.
Kufika sasa ningekuwa nimepata watu wawili.
Kufika sasa ningekuwa nimepata watu wawili.
If I had anybody who is longing to enter.
Ikiwa ningekuwa na mtu ambaye anatamani kuingia.
Anybody who has this word has entered them until they have reached a place that they no longer care about human beings. They only care about God.
Mtu
The rest of mankind, Revelation chapter 9 verse 20. The rest of mankind that were not killed by these plagues still did not repent of the work of their hands. They did not stop worshiping demons and idols of gold, silver, bronze, stone, and wood. Idols that cannot see or hear or walk. Nor did they repent of their murders. They did not repent of their murders. They did not repent of their magic arts. They did not repent of their sexual immorality. They did not repent of their thefts. Wasimame. Wasimame kwa maana watapewa microphone. Wasimame. They did not repent.
hawakutubu.
Said the rest of mankind.
Nasema baadhi ya wanadamu wengine hawakutubu katika kazi ya mikono yao.
They did not repent of the work of their hands. They did not repent of their murders.
Hawakutubu mauaji yao.
They did not repent of their sexual immorality.
Hawakutubu uasherati wao.
They did not repent of their thefts.
Hawakutubu wizi wao.
They did not repent of their wickedness.
Hawakutubu maovu yao.
They did not repent of their adultery.
Hawakutubu uzinzi wao.
They did not repent of their homosexuality.
Hawakutubu ushoga wao.
They did not repent of their lesbianism.
Hawakutubu kwa usagaji wao.
Others are slaughtered for the gospel and for the testimony.
Wengine wanachinjwa kwa ajili ya Injili na kwa ajili ya ushuhuda.
But these other people here, they refused to repent.
Lakini hao watu wengine hapa walikataa kutubu.
They did not repent of their gambling.
Hawakutubu kwa ajili ya kupiga karata.
They did not repent of their pornography which they are watching.
Hawakutubu kwa sababu ya pornografia walikuwa wanatazama.
They did not repent.
Hawakutubu.
They refused to repent.
Walikataa kutubu.
They did not.
Hawakutubu.
They did not.
Hawakutubu.
They refused.
Walikataa.
And it says in Revelation chapter 14,
Anasema Ufunuo Yohana 14.
a third angel followed them and said in a loud voice, if anyone worships the beast and his image And receives his mark on their forehead or on their hand, he too will drink of the wine of God's fury, which has been poured full strength into the cup of his wrath. He will be tormented with burning sulfur in the presence of the holy angels and of the Lamb. And the smoke of their torment rises forever and ever. There is no rest day or night for those who worship the beast or his image, or for anyone who receives the mark of his name. Those who refuse to repent,
Wale ambao wanakataa kutubu,
say there is no rest day for them in the lake of fire.
hakuna siku yao ya kupumzika kwenye ziwa la moto.
The smoke of their torment rises forever and ever.
Na hiyo moshi inapaa juu, mateso yao
They refuse to repent.
wanakataa kutubu.
They did not repent of their sexual immorality.
Hawakutubia uasherati wao.
They were hiding inside the house of God.
Walikuwa wanajificha ndani ya nyumba ya Mungu.
Eventually, they have to take the mark of the beast
Hatimaye iliwabidi wachukue alama ya yule mnyama, wakaishia kwenye ziwa la moto.
and end up in the lake of fire. They must drink the cup of God's wrath,
Lazima wakunywe kikombe cha hasira ya Mungu ambayo imemiminwa kikamilifu.
which is poured full strength. That is their destiny.
Hiyo ndio hatima yao.
They refuse to repent.
Walikataa kutubu, wakasema hapana, wakaendelea kwa dhambi.
They said no. They continued in sin. They refuse to repent.
Walikataa kutubu.
And he says in Galatians chapter 5,
Anasema Wagalatia mlango wa 5,
because I'm very shocked that those who are at home,
kwa sababu nashuka sana wale ambao
they normally just listen to the message like this. People repent. They don't even send their repentance.
watu ambao wako nyumbani wanasikiza,
I have never received their repentance.
sijawahi sikia, sijawahi pokea toba yao,
And they are lying to me that I'm their pastor.
nao wananidanganya kwamba mimi ni mchungaji wao,
I'm supposed to account for them in heaven.
nami nastahili kutoa hesabu kwa ajili yao mbinguni.
I have never even seen their repentance.
Sijawahi kuona toba yao.
Say Galatians chapter 5.
Wagalatia mlango wa 5,
The acts of the sinful nature, verse 19. The acts of the sinful nature are obvious: sexual immorality, impurity and debauchery, idolatry and witchcraft, hatred, discord, jealousy, fits of rage, selfish ambition, dissensions, factions, envy, drunkenness, orgies, and the like. I warn you, as I did before, that those who live like this will not inherit the kingdom of God. When you trace them, they are in the lake of fire.
wakati utawafuatilia wako kwenye ziwa la moto.
Raise your hands to the Lord in one language and repeat this prayer after me.
Inua mkono wako mbele za Bwana kwa lugha moja, utarudia baada yangu.
Say, Mighty Lord Jesus, I am a sinner. I have sinned against you, Jehovah. I have sinned against heaven. I deserve to be thrown into the lake of fire. I beg for mercy. Mighty Lord Jesus, please forgive me for sexual immorality, for lesbianism, homosexuality. Please forgive me for the sin of masturbation and pornography. Please forgive me for visiting witch doctors. Forgive me, Lord, for the sin of stealing, for the sin of abortion. Please forgive me for the sin of murder. Precious Jesus, take away all sin. Wash me by your precious blood and make me a new creation. I will not go to hell. I will not burn in the lake of fire. I have decided today I must come to heaven. I will come to heaven. I will forsake the world. I will reject sin.
I am ready to follow you, Jesus. I have seen the path leading to Calvary. I have seen the path leading to Golgotha. I am ready to follow that path. I am ready to be rejected. I am ready to suffer for the gospel. Precious Jesus, please write my name in the book of life and sustain my name there until the day of rapture or until the day I die in Christ Jesus. Today, by the grace of God, I am forgiven. I am forgiven. I am forgiven for the sin of murder. I am forgiven for the sin of abortion. I am forgiven for the lesbianism. I am forgiven for the sin of homosexuality. I am forgiven and I am free. I am free from sexual sin. Today I am born again. I am born again. Give a clap to the Lord Jesus.
Mpigie Bwana Yesu makofi.